Mtazamaji wa Bina TV, mimi naitwa Mr. Ma Promo na imekuwa blessing sana. Tumemaliza jambo kubwa ambalo lilikuwa mmetuleta usiku huu kwenye party ya Unstoppable Pendeza. Wamependeza sana. Hongera sana Pendeza.
Asante.
Mambo mzima?
Poa. Alhamdulillah.
Siku yako imeendaje kwanza mpaka muda huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi na Ruby.
Kabisa. Ruby amekupa company sana. Ruby, urafiki wenu na Pendeza ulianza muda gani? Kwa sababu We ingawa watu walikuwa hawajajua.
Tumeanza kwa muda mrefu sana. Yeah, muda mrefu sana. Watu hawajajua. Nilikutana naye before alikuja kufanya interview ya kipindi hicho yani. Kwa ya tulialika futari.
Ulitualika futari.
Ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa Mbezi Beach.
Ilikuwa
No, Bahari Beach, Bahari Beach.
Barbie.
Bahari Beach.
Yeah.
Kipindi hicho ukiwa na Mheshimiwa
Ah, hapo.
Hivyo hivyo.
Manara. Alikuwa kipindi hicho.
Yeah, yeah, kipindi hicho.
Ilikuwa kipindi
Kumbe ni muda mrefu
Yeah, ni muda mrefu kidogo.
muda mrefu.
Muda mrefu.
kabisa.
Yeah.
Umeionaje kwanza pati yake na nini?
Sisi tunamshukuru Allah, kila kitu kimeenda salama kabisa kama tulivyotarajia. Pendeza ni mtu mzuri sana sana sana. Yani she's my best friend, kwa hiyo nimeamua kumfanyia ka surprise kidogo.
Kabisa. Umetisha sana.
Asante.
Pendeza, naomba hapo hapo kabla hujamzungumzia Ruby. Wewe ni mtu ambaye unajitolea kwa majambo ya watu wengi sana. Tulitegemea kwamba timu Lamata tutawaona wote akiwemo Lamata mwenyewe, lakini hatujawaona. Mashabiki zako wanajiuliza nini kimetokea?
No, lakini wamekuja wawakilishi, wamekuja timu Lamata na Nice to Meet You na ndo wamekuwa wa kwanza kula keki. Yani na nime appreciate sana uwepo wao. Hawakuweza kufika wote, wana sababu zao, lakini waliokuja pia ni muhimu pia.
Nilitegemea kama utajisikia vibaya fulani hivi wao kukosekana.
Hapana, sijajisikia vibaya. Unajua kwa sababu gani? Kwanza hii party imefanyika ghafla. Mimi birthday yangu ilikuwa tarehe 21 Jumatano. Hili jambo kaliandaa Ruby. Bana, nakufanyia kitu, nakufanyia birthday. Kwa hiyo kila kitu hapa ni
Kumbe issue yote tunafikia hapa ni Usiniambie kwamba urafiki wenu ni wa kiwango hicho.
Ruby, yes. Kwa hiyo mimi nimeanza kualika watu jana. Wallahi, akia Mungu siwezi kudanganya.
Kweli Pendeza.
Mimi birthday yangu ilikuwa tarehe 21. Na wewe ni moja nilikupigia tukaplan tutaenda Yachi. Si mimi nilikwambia mpango wangu kwa Yachi, lakini Ruby akaniambia no relax, mimi nitafanya kitu.
Yes. Kabisa.
Yes.
Hongera sana Ruby.
Asante sana.
Nataka nijue kutoka kwako.
Yeah.
Pendeza umesema ni rafiki mzuri na amekuwa akikushauri vitu vizuri.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yes, na mmefahamiana kipindi bado ukiwa kwenye ndoa na baada ya kutoka kwenye ndoa bado mpo pamoja.
Yeah.
Nitaka nijue kwa kukushauri kwamba bana, kipindi unataka kutoka kwenye ndoa labda ulimhusisha.
Hapana, sikumhusisha mtu yoyote yule.
Kwa nini?
Yaani achana na yeye yoyote yule.
Yoyote.
We kasema hivi nalibeba mwenyewe, naliweza hili
Sikumhusisha mtu yoyote yule. Mimi mwenyewe. Yeah. Naliweza kama hivi nilivyoweza.
na unazidi kupendeza.
Asante.
Kuna watu wanaamini kwamba mwanamke akitoka kwenye ndoa atachuja hivyo, lakini wewe ume maintain bado uzuri wako.
Hapana. Sio kweli. Yaani mwanamke unatakiwa kujitambua kwanza, uwe na confidence wewe ni nani. Yaani sio tuseme ndoa kiwe chanzo au kikwazo cha wewe kuendelea na mambo yako, kuendelea na biashara zako, kuendelea na kujitafuta, kupambana. Yaani sawasawa ile ndoa, yani unazidi kuwa strong. Kuna vitu unapitia. Unajua katika maisha au ukiwa kijana kuna vitu lazima upitie ili uzidi kuwa strong. Kwa hiyo ile
Kwa hiyo hayo maisha ambayo uliyapitia kwa Mheshimiwa Manara kwa sasa hivi, kuna namna ambavyo yalikutengeneza kuwa wewe Ruby wa sasa hivi.
yeah, ni mimi Ruby sasa hivi, na vitu vingine vinatarajia kuja zaidi na zaidi.
We, wewe nimepitia peji yako naona namna ambavyo unatoka zile mitoko ya maana kweli, picha zako mtu akiziangalia zimenyoka. Unataka kuniambia ile ni kuna namna unataka kuonyesha watu kwamba naweza kuishi bila samba?
Hapana, yale ni maisha yangu toka nilivyokuwa mwanzo kabla sijaolewa.
Kabla hujaolewa.
Yaani tuseme tu watu labda wamenifahamu kupitia njia
Ya Manara.
okay, ya mheshimiwa tuseme.
Yes, yes.
Kwa hiyo yani ile ni njia tu, lakini niko hivyo hivyo. Yani maisha yangu mimi ni kuaso, ni mtafutaji na mpambanaji.
Mpambanaji.
Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa sawa nikisema kwamba wanawake wengi ambao wanaolewa na Mheshimiwa Haji Manara wanafuata umaarufu kama ilivyo watu wanasema hivyo kwamba nikienda kwa Manara nitapata umaarufu.
Kikweli hiyo
Nataka nisikie kutoka kwa Ruby kwako, kipindi una-approachiwa na Manara, ulilifikiria hilo la umaarufu au ulienda kwa mapenzi?
hapana, sidhani. Mimi na imani wote walienda kwa mapenzi. Yeah, na imani hiyo.
Sio umaarufu.
Hapana, sidhani.
Umaarufu unakufuata tu kwa sababu jamaa mwenyewe ni mkubwa kabisa.
Unafuata tu kwa ajili ya, nimesema hivyo. Yeah.
Sasa hivi ni mheshimiwa mbunge, mimi ni diwani wa Kariakoo ndogo. Najua pia ulikuwa unaona zile harakati na Mungu kamsaidia kapita. Una nini cha kumwambia kwa sababu sidhani kama mna ubaya huu? Kwanza ulijisikiaje baada ya kusikia Manara ni diwani?
Hapana kwa kweli. No comment.
No comment.
Sorry.
We.
Yeah.
Umpongeze hata kidogo jamaa.
Ah, sorry. Sorry for that. Sorry.
Mimi ni kushukuru, lakini hakuna chochote ambacho una miss kutoka kwenye ndoa hasa.
Like
Yani hakuna kitu na miss kwenye maisha ya ndoa.
kaolewa.
Mimi tayari nipo kwenye mahusiano.
Ila hujaolewa bado.
Yes, yeah.
Kwa kumbe Ushachumbiwa.
Tayari nishachumbiwa.
Na yeye ni kigogo huyu. Tuambie tu, sio kwa ubaya.
Sio
Hapana.
Vipi pende?
Mtanzania.
Sio Mtanzania. Wewe ndo unajua ni wa wapi huyo?
Jamani.
Na jicho letu sio Mtanzania. Kwa hiyo siwezi kuongea naye, anaongea Kizungu, Kizungu anaongea mtu yoyote. Kwa hiyo siwezi kujua kama ni mtu wa nchi gani, ila tu sio Mtanzania.
We. We, ni kizungu tupu. Pendeza.
Kuongea naye mpaka utumie akili.
Mpaka umepita kwenye
Mwanashemeji namkimbiaga kuongea naye mpaka utumie akili. Mimi sitaweza.
wewe cha ndani kabisa.
Wewe umeshiba.
Wewe.
Afu sasa unajua mtu bora kuongea wabongo anaweza kukwambia how are you, unanisikia.
Pendeza.
Wana inakuwa sielewi, naambiaga anasemaje hapo, kwa hiyo ndo ananitafsiria.
We. I say, na hongera pia kwa hilo na ni hatua kubwa. Na mwanao pia vipi, uko vizuri na baba yake?
Siko tayari kujibu hilo swali. Yeah.
Lakini mahusiano ni mazuri.
Mwacheni BFF wangu jamani, msiende personal.
Jamani, unaonaje muonekano wa Pendeza sasa hivi?
She's pretty. Hey, hey. Wenyewe muonekano si tabia, niseme hivyo kwamba kwanza muonekano si tabia. Mtu anaweza kumchukulia Pendeza jinsi alivyo hivi, unaweza kusema yule mwanamke wa hivi hivi, hapana. Yuko tofauti kabisa na lakini jamani,
Wewe mwenyewe unaogopa. Lakini alikuwa mwembamba, unajua Pendeza. Nadhani kipindi unafahamiana naye alikuwa mwembamba.
Ana bidhaa zake mwenyewe tayari.
Ambazo ndo zinamfanya awe hivi.
Hapana, kwa kweli Pendeza na vile nipatie.
Wewe. Ruby ana enjoy maisha jamani.
Hata tatizo mpenzi wake mzungu hapendi.
Wewe ungekuwa umesha na nini na yeye?
Angekuwa ni shamba, wewe unanijua. Nyama nyama tunabadilisha mionekano. Unajua kila mwaka unatakiwa uwe na mwili mpya. Vitu vinawezekana.
Ila watu umeona, umepitia comment, watu wamezungumza sana hasa kwenye vazi lako la kwanza ulioingia nalo, wamesema sio vazi zuri, yani kama nimekuweka kiuni sana. Na mimi nitakwambia.
Mimi niwape pole tu kwa sababu wataniona sana nikiwa katika mavazi hayo. Unaambiwa lingia ulicho nacho. Kipindi sina mwili huu nilikuwa sivai hivyo, nilikuwa sina cha kuonesha. Sasa hizi ninacho.
Kwa inabidi humu humu unaishi.
Tukopeshane huko mnyuma mimi nimekoma. Wadada wenye mashepu. Nilikuwa nikiwaona namwambia hata boyfriend wangu enzi hizo ninaye, naambia check demo huyo. Wewe nyama zinavutia na promo.
Nataka uniambie kwenye list ya kina Illinois nadhani uliona walisema kipindi cha nyuma ulikuwa unaongwa mpaka milioni 600. Nataka uniambie kwa sasa hivi, hivi mnahongwa namna hiyo?
Mimi mwenyewe walivyoongea vile nilitamani niwe nimezaliwa kipindi chao.
Wewe.
Ya Mungu sikudanganya. Yaani nikasema nimechelewa wapi? Kwa nini sikuzaliwa mwanzoni mwanzoni huku saizi na mimi ningekuwepo hapo kwenye hiyo mamilioni 60. Sasa hivi
Na kushtuka ukumbuke mwenzako.
Mimi ningeshtuka.
Ruby, tuambie kuhusu wewe hiyo.
Ningeshtuka.
Ulishawahi
Milioni mia ngapi? 600. Wewe ningeshtuka.
Wewe ulishawahi kuongwa kiwango gani cha pesa na kwa kweli kilikushtua, kilikuwa kikubwa?
Mimi?
Yes. Najua wewe ni mrembo, lazima kuna watu walishawahi.
Nilishtuka.
Ilikuwa kiwango gani?
Nilijua na hujashtuka.
Ilikuwa kiwango gani?
Sasa senzi hizo ndugu yangu.
Kumbe na wewe ni wa kipindi cha nyuma nyuma kidogo.
Hapana mwenzangu, mume ningeshtuka.
Wewe ulishawahi kupewa kiwango kikubwa kiasi gani?
Mimi?
Ambacho nasema hichi ndo niliwahi kupokea kutoka kwa mwanaume. Kwa maana ya kunionga yeye.
Kuongwa.
Wasema tu sio kwa basi, ni mambo yaliyopita yeye.
Bwana usiwezi.
Wewe kashazoea madola mwenzenu.
Bwana niache wewe.
Wewe Wewe.
Bwana.
Ilikuwa dola elfu ngapi?
Hapana, hapana, kwa jamani bado.
Madola, madola.
Lakini ulishawahi kuhongwa kwa maana hii kawaida tu.
Kuongwa.
Mungu kawaida wewe uone Ruby mzuri jamani. Swali gani hilo jamani? Kweli wa kumuuliza mtu kama wewe sio huyu anapewa. Kuna kuongwa na kuongwa.
Wewe. Kuna kuhongwa?
Na kupewa.
Wewe.
Yaani wewe mtu akimwangalia tu simuongi huyu nampa.
Nampa.
Chukua eh.
Wewe. Ulishawahi kupokea kupewa gari na mpenzi wako?
Yeah.
Ulishawahi kupewa?
Mpya kabisa.
Alinipatia.
Mheshimiwa au tofauti na mheshimiwa au yeye?
Kuna mtu alinipatia hivyo hivyo. Jamani, jamani.
Ni yeye. Na umesema umisi chochote kutoka kwa kwake.
Sorry jamani, sorry.
Sitaki kusema.
Yeah, sorry.
Bana personal sana.
Lakini nasikia pia kao hizo taarifa umezipata.
Ongea na mwanasheria.
Tuliongea na Maimartha juzi kwenye interview, akasema za ndani ni kwa sasa hivi ana mwali kutoka mkoani. Umezisikia hizo?
Ala, mabruk. Mabruk mashallah. Mabruk.
Eh?
Mabruk yani.
Yaani maana yake maana yake.
Ongea. Sijui wallahi ndio najiuza sasa hivi.
Lakini hujazisikia kabisa. Kwa sababu wewe lazima utakuwa unapata za ndani. Ina maana ukuacha hata majirani zako naongea nao vizuri wanakupa ripoti.
Hapana kwa kweli sijui. Sijui.
Hivi ikitokea nafasi anakuapproach kurudi kuishi naye tena unaweza
La.
kwa nini? Huwezi kurudiana naye.
Jamani haiwezekani. Sio kama nipo kwenye mahusiano, nipo na mtu wangu, nipo kwenye mahusiano, tuko happy. I appreciate that, yani Baba G hivyo namheshimu sana. Kwa hiyo yeah.
Kwa tutegemee muda si mrefu we
Inshallah. Yeah, inshallah namheshimu sana.
au sio? Mimi niseme asanteni sana.
Ah, shukrani sana.
Au sio? Neno moja kwa mashabiki zako kupendeza.
Ah, mimi nawapenda sana, waendelee
Na wewe bwana hapa hatujamuona hapa.
ila wapo ndugu zake, familia.
Ah, wewe si umetuambia pale upo single.
Si walikuwa hawajafika, ndio maana nikasema niko single, ila saa hizi wamefika ndugu zake.
Ah, ndugu.
Bwana yupo kwenye show kazi.
Hivi hii inamaanisha nini kwamba anapendwa kweli hivi kwenye issue kubwa ya mpenzi wako asifike kweli?
Tulia, nini?
Wewe Ruby, hebu sema neno.
Yupo kazini. Yupo kazini baby wangu.
Ah, mimi sina la kusema.
Mwenzetu
Mimi sina la kusema.
asije akawa na nani anapendeza.
Yupo kazini, ana show. Sasa mtu achelewa.
Wewe
Achelewa. Mimi mwenyewe nimemaliza jambo la Ruby mpaka rafiki yangu kanifanyia birthday naenda kwenye show kwa baby wangu.
mimi sina asante.
Pia hii ni sehemu ambayo tumezindua, ni pub, sehemu ya pub tumezindua. Tulikuwa Dubai, ya tulikuwa wale wanaojua wanaoishi Dubai, Lotus Dreams Lounge. Sasa hivi tumehamia hapa Tanzania. Kwa hiyo ya ipo Dubai.
Na hii pia ipo Dubai.
Kwa hiyo kwa sasa tumekuja kufungua, ya hii ni branch.
Hii ni branch
Kwa hiyo tumefungua hapa pia. Kwa hiyo wale wote waliokuwepo Dubai, wateja wetu waliokuwepo Dubai wanakaribishwa sana.
kama ambayo pia iko chini yako au mko wengi?
Niko mimi na mwenzangu pia. Ya.
Umeona mpate sehemu pia ya kibiashara.
Seme usiseme wataenda kutangaza huko.
Ya, no.
Usiseme mahali.
Hongera sana kwa biashara pia.
Asante.
Na kumbe ni mtu ambaye una biashara pia Dubai.
Ya pia, ya.
Inaonekana wadada wengi wa Bongo ambao wanatoka Tanzania kwenda Dubai, inaonekana kuna biashara fulani fulani wanakuwa wanaenda kufanya huko. Kwenye hili una nini cha kuambia?
Kikweli sijajua na siwezi kujaji hivyo vitu kwa sababu kila mtu na riski yake na kila mtu ana upambanaji wake na utafutaji wake. Kwa hiyo hivyo vitu siwezi kujaji.
Lakini wapo wa namna hiyo.
Dunia yote wapo sasa hivi yani. Yote yote sasa hivi kila sehemu wapo. Kwa hiyo mimi ni tunahitaji support yao.